Kwa kweli waliomshuhudia mimi siwezi kujua, kwa maana mimi toka nizaliwe sijawahi kumuona Yesu.
Ule wakati umewadia na umefika wa kuweza kupata tabasamu, tabasamu mwanana. Ule wakati wa challenge, wakati wa challenge umewadia. Na challenge ya Jumapili hii ya leo inasema wakati Yesu anafufuka, ni nani aliyekuwa wa kwanza kumshuhudia Yesu anafufuka? Twende mtaani tukasikilize watu wana maoni gani juu ya swali hili.
Baba, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Habari za kazi?
Nzuri.
Okay, mwaga mwaga mwaga.
Sawa. Sawa, pole na kazi pia.
Asante sana.
Sawa, mimi na swali moja.
Naam.
Wakati Yesu anafufuka, ni nani alimshuhudia wa kwanza?
Kwa kweli waliomshuhudia mimi siwezi kujua, kwa maana mimi toka nizaliwe sijawahi kumuona Yesu. Kwa maana mimi toka nizaliwe sijawahi kumuona Yesu.
Wait. Continue.
Ila namsikia.
Sova?
Ova
Kekianga ja.
Haji Noah.
Turudie kwa Kiswahili, habari gani?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Noah.
Sasa mimi nina swali moja Masai. Wakati Yesu anafufuka, ni mtu gani wa kwanza kumshuhudia?
Mtu wa kwanza kumshuhudia Yesu alipofufuka, Mariam Magdalena.
Oh my God! Wow!
Mariam Magdalena akaenda kuwaambia wenzake, si walikuwa wawili, hawakuamini.
Kaka, habari?
Mzuri, habari yako?
Nzuri.
Ndio. Karibu.
Naona umefurahi unachatika nini sasa hivi?
Ya, tumepumzika hapa, tuna relax.
Wewe Simba Yanga?
Na mshabiki wa Yanga. Haya, Yanga damu damu kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Christopher Gabriel Msimbwa.
Malaika Gabriel kabisa.
Mlinzi.
Sasa mimi na swali moja. Swali langu linasema wakati Yesu anafufuka, nani alikuwa wa kwanza kumshuhudia?
Petro.
What?
Petro. Petro.
Petro.
Ndio.
Hivyo ndivyo ambavyo kila mtu ameweza kuwa na maoni yake ya kwamba nani aliweza kumshuhudia Yesu wakati anafufuka, lakini kwenye Biblia inatueleza kwamba mtu wa kwanza kuweza kumshuhudia Yesu wakati anafufuka ni Miriam Magdalena. Na wewe sidhani kama ulikuwa unajua, lakini kama ulikuwa hujui, natamani utenge muda wako kuweza kuipitia na kusoma tena na kuirejelea Biblia yako takatifu. Si tu usubiri Jumapili basi uende pale kwa uende kanisani, alafu pastor akwambie fungua Mathayo 6 ngapi, fungua Luka ngapi, alafu basi iwe ni Jumapili yako tu ya kushika Biblia. Hapana. Fanya kusoma Biblia takatifu iwe ni sehemu yako ya mazoea, kama vile ambao
The Spirit Show.